Kwingineko, katika mkakati ama mikakati ya kuhimili janga la utumizi wa dawa za kulevya, vyuo vya mafunzo ya michezo mbalimbali vimekuwa vikichipuka. Mojawapo ni chuo cha mafunzo cha Samba ambacho kilianzishwa miaka 2 iliyopita, na licha ya changamoto zinazokumbana nazo, dhamira ni kutoa hamasisho kwa vijana kuhusiana na dawa za kulevya pamoja na kukuza talanta.
Vitongoji duni vimefahamika sana kwa kila maovu na utumiaji wa dawa za kulevya. Kaunti ya Mombasa imekuwa kama kitovu cha utovu wa usalama huku vijana wakikabiliana na polisi katika ghasia. Hata hivyo, mambo yamebadilika kupitia kwa vyuo mbalimbali vya mafunzo vya soka jijini humo. Mojawapo ya vyuo hivi ni Samba Football Talent Academy. Chuo hiki kinakimu mahitaji ya mamia ya watoto ambao bila mpango kama huu huenda wangalijitosa katika dawa za kulevya, anasa na kila uovu. Kwa sasa azimio lao ni kushamiri tu katika soka na wengine wamejitosa katika utumbuizaji.
Tunajua kwamba talanta zimetoka slums, kama wachezaji wetu maarufu kama kina Dennis Oliech, kina Mariga, wote wametoka kwa background yenyewe walikuwa wanajiweza, kwa sababu ndio tumeshika hawa watoto na hii age pale tuko wanaingilia mihadarati, wanaanza kuwa na watoto wabaya, wanaanza kuvuta bangi. Sasa tulisema ni sisi kama Samba Foundation, sisi kama vijana tunaweza fanya nini? Juu sisi pia ni vijana na tunaweza saidiaje vijana wenzetu pia wajiepushe kwa mambo kama haya.
Tulikaa chini na mwenzangu na vijana wenzangu, tukasema tutafute mbinu ile tunaweza fanya tuwasaidie hawa vijana. Na hawa vijana si ati wamekosa mwelekeo, hawana tu mtu wa kuongoza na hawana platform.
Kocha Mohamed Kaya anatumai mpango huu utabadili mafikira ya watoto wa kaunti hii.
Na ni miaka mingi sana nimekuwa nikiotea vitu kama hivi vitokee. So naweza sema ni shukrani sana kwanza kwa this Samba Foundation kwa sababu imeleta mwamko mkubwa katika mtaa wetu na kuhamasisha especially young girls na boys kutoka katika mitaa.
Na vijana hapa wanaotiliwa maanani ni wa chini ya umri wa miaka 12, 14 na 17. Hali kadhalika wasichana wa chini ya umri wa miaka 15. Hassan Juma, KTN Michezo.